Mdau wa Joyce Kiria Superwoman, mambo vipi? Karibu sana kwenye program zetu ambazo tunazifanya hapa kwenye shirika la Haki za Wanawake na WanawakeLive. Tunayo furaha kubwa sana tumefanikiwa kuzindua mradi wetu wa Tupendane ambao unalenga kupinga ukatili au kuondoa ukatili kwa kuhamasisha mahusiano chanya yenye upendo, furaha na amani. Waliokuja pale wanafahamu kilichotokea, na hata wale ambao waliweza kutufuatilia kupitia Channel 10 Plus nao pia wanafahamu nini kilichotokea. Habari njema ni kwamba tutakuwa tunafanya events mbalimbali, kwa hiyo kuwa karibu na peji zetu ili uweze kupata updates za lini na wapi tunafanya nini. Lakini Tupendane itakuwa na events tofauti tofauti na tutakuwa tunafanya kila mwezi, kwa hiyo kaa karibu. Wadada Center kama kawaida ni mradi ambao unaendelea kuwawezesha wanawake kiuchumi kupata ajira ambazo zitawasaidia kutimiza malengo yao katika kupata mitaji ya kufanya shughuli zao, biashara zao ndogo ndogo na baadaye kuweza kutimiza malengo. Kwa nini mradi huu? Kwa sababu kuna wanawake wengi hawana biashara, hawana mitaji, hawana kazi na wamekaa, lakini wana nguvu za kufanya kazi, na pengine katika sosi zingine wamekosa, aidha umejiunga na vikoba lakini huna hela kuweka, au mikopo hata ile ya serikali inahitaji mwe kwenye vikundi, muwe na mradi mlioanzisha. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mazingira, hakuna namna yoyote wewe unaweza kupata pesa, lakini ukija katika mradi huu wa Wadada Center unakusaidia kuanza hata kama kwa hatua ndogo. Na sisi tunasema usidharau mwanzo mdogo. Watu wengi waliofanikiwa walianza padogo. Mimi binafsi nilianza kufanya kazi za nyumbani ambazo mshahara wake ulikuwa ni 5,000 tu kwa mwezi, lakini kwa nidhamu ya kuheshimu mwanzo mdogo leo niko mahali nilipo. Kwa hiyo na wewe ambaye leo hii unausikia mradi wa Wadada Center, usisite, usiogope, usiangalie una jina gani, una status gani, una elimu gani. Kama huna kipato, nenda kafanye kazi, anza na mwanzo mdogo ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo kupitia huu mradi tarehe 24 tutakuwa tena na semina. Mara moja kwa mwezi tunakuwa na semina na wafanyakazi wa nyumbani. Lengo ni kuwakumbusha majukumu yao ili waweze kuchapa kazi na kuweza kuleta ile tija na thamani katika muktadha mzima wa sekta ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo sio tu wewe kupata pesa, lakini mwajiri anataka nini? Anataka mtu ambaye atamsaidia kupunguza changamoto zake za kazi za nyumbani. Kwa hiyo unapoenda tena pale usiende kuwa stress, uende ukawe msaada. Hiyo ndio tija ya mradi wetu. Wewe upate pesa, mwajiri naye apate service nzuri. Ya? Haya. 50-50 ni project yetu tunafanya na Channel 10. Kipindi ambacho kinaangalia fursa mbalimbali ambazo zitaharakisha usawa wa kijinsia, kuwezesha wanawake ili waweze kufikia usawa wa kijinsia. Kwa hiyo tuna fursa mbalimbali ambazo tunaziangazia kupitia hii programu ya 50-50 ili wanawake waweze kunufaika nazo. Ziko zile ambazo zipo tayari lakini wanawake hawazifahamu. Mathalani tulifanya program na PPRA, manunuzi ya umma yana fungu kubwa kabisa, 30% ni fedha nyingi sana ambazo makundi maalum likiwepo kundi la wanawake wanatakiwa kunufaika nayo, lakini habari za kusikitisha ni kwamba wanawake bado hawajachangamkia hizo fursa. Kazi ambazo wanawake wanaweza kuzipata ziko hata hizi ndogo ndogo za yani kazi ziko nyingi. Nenda kule kaangalia hicho kipindi ili uweze kufahamu ni kazi zipi ambazo ukiingia kwenye mfumo wa manunuzi ya umma na wewe unaweza kunufaika kama mwanamke. Okay. So kikubwa ni kwamba kama Haki za Wanawake na WanawakeLive, mambo ni moto, tunaendelea, tuna miradi ambayo ina uwezeshaji, tuna miradi ambayo yani inakusaidia mwanamke kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio sababu pekee na kubwa ya kwa nini Haki za Wanawake na WanawakeLive tupo, ni kwa sababu tunataka mwanamke popote pale ulipo, umekwama na chochote kile, kupitia platform zetu uweze kupiga hatua kwenda mbele.